No.
Kuanzia 15.
Yes. Now you are there.
Sasa uko
So last Sunday we are not going to repeat the same scripture, but we are going to compare with the book of Matthew 22, and God will bless us.
Hatutaenda kurudia andiko hilo, lakini tunaenda kulinganisha na Mathayo 22 na Mungu ataenda kutubariki.
So let us put our finger in the book of Matthew chapter 22, verse number, I don't know, 7 or 6. That is where we are going to start.
Wacha tuweke vidole vyetu katika Mathayo 22
2.
Kuanzia 2.
It is the word of Jesus speaking to people,
Ni neno la Kristo akizungumzia kwa watu,
and he was comparing with an illustration about the kingdom of heaven, which is likened to a king.
Na alikuwa akisema ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mfalme.
Without going further, I want us to understand that the kingdom of God is compared to a king.
Bila kuendelea, nataka tukaweze kuelewa ya kwamba ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mfalme.
So if we have to talk about the kingdom of God now,
Kwa hivyo kama sasa tunapaswa kuongea kuhusu ufalme wa mbinguni,
we cannot be ignorant of a king.
Hatuwezi puuza basi mfalme.
So the kingdom of God is compared to a king
Kwa hivyo ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mfalme
who had or prepared a banquet for the son.
Aliyemfanyia mwanawe harusi.
So the kingdom of God is compared to a king.
Kwa hivyo ufalme wa Mungu unalinganishwa na mfalme.
So we are talking about the kingdom of God that is equals to a king.
Tunazungumza ufalme wa Mungu ambao unatoshana na mfalme.
We are not talking about a son,
Hatuzungumzii kuhusu mwana ama mwanawe, lakini mfalme
or rather his son, but the king, which is equals to the kingdom.
Ambayo inatoshana na ufalme.
So the kingdom of God is compared to a king.
Kwa hivyo ufalme wa Mungu unalinganishwa na mfalme.
How do we compare the kingdom of God to a king?
Tunalinganisha aje ufalme wa Mungu na mfalme?
We are looking unto the character of this king.
Tunatazama ama tabia za ule mfalme.
We are looking at the behavior of this king.
Tunatazama jinsi huyu mfalme anafanya mambo,
We are looking again at the attitude of this king.
Na pia tunatazama roho ya huyu mfalme,
We are looking at the move of this king.
Na pia tunafuatilia mienendo ya huyu mfalme.
How did this king behave after this scenario?
Huyu mfalme alifanya aje kupitia ama katika mahali hapa?
Glory to the name of God. So we compare Luke chapter number 14
Kwa hivyo tunalinganisha Luka mtakatifu 14
that is almost talking about one thing.
Ambayo zinakaribia kuzungumza kitu moja.
So let us read. The kingdom of heaven is likened to a man who prepared, or a king who prepared a banquet for his son.
Kwa hivyo ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyefanya mwanawe harusi.
He sent his servants to those who had been invited to the banquet.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusi.
So there are people who were invited for the banquet.
Kuna watu ambao walikuwa wamealikwa kwa harusi.
So the servant work is to go and alert them that the time has come for the banquet.
Kwa hivyo kazi ya mtumwa ni kuenda na kuwajulisha kwamba wakati wa harusi umefika.
He went to tell them to come.
Alienda na akawaambia wakuje.
Bible says, but they refused.
Biblia inasema nao wakakataa kuja.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Then sent some other servants
Na tena akawatuma tena wengine
to those who had been invited for the banquet.
Akisema, waambieni wale walioalikwa,
My ox and my fattened cattle have been butchered,
tazama nimewaandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na
and I think everything is ready.
Na vyote vimewekwa tayari.
Come to the wedding banquet.
Njooni harusini.
Glory to God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
But they paid no attention
Lakini hawakujali, Wakaenda zao, mmoja shambani mwake, Mmoja kwenye biashara zake.
and they went off. One to his field, another to the business. So you can compare what we read in the book of Luke chapter 14.
Kwa hivyo unaweza angalia kile ambacho tulizungumzia kwa Luka 14.
And everybody has a business to do.
Na kila mtu ako na biashara za kufanya.
Everybody had a work to do.
Kila mtu alikuwa na kazi ya kufanya.
Everybody had an issue.
Kila mtu alikuwa na shughuli.
Others went to the field, others went to the businesses.
Wengine wakaenda shambani, wengine wakaenda kwa biashara,
Because there was a chore to perform.
Maana kulikuwa na kazi ya kufanya, Kulikuwa na kazi ya kufanya, Na kila mtu anaonekana kuwa busy, Lakini banquet ilikuwa tayari, na mfalme alikuwa ametuma mtumwa.
There was a duty to be done. And everybody seems busy. But the banquet was ready. And the king had sent the servants. I want you to think about the king being God the Father.
Nataka ufikirie kuhusu mfalme Akiitwa Baba.
I want you to think about being God the Father.
Wa Baba akiwa Mungu Baba.
I want you to think about servant being man of God.
Nataka kufikiria mtumwa akiwa watumishi wa Mungu.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
So when you think about a servant being a man of God who is sent,
Kwa hivyo unapofikiria kuhusu mtumwa akiwa mtu wa Mungu ambaye ametumwa,
then you will think about the king who is God the Father.
na tena utafikiria kuhusu mfalme ambaye ni Mungu Baba, na Mungu amewatuma watumwa wake akawaalike watu kwa ajili ya harusi, lakini watu wanaonekana kuwa makini sana kwa ajili ya ile harusi.
And God has sent his servant to invite people for the banquet. But people seems to be very busy for the banquet. One of them said, I have a field to attend.
Wengine wao wakasema ya kwamba ninaenda, mwingine akasema
Another one said, I have some bulls.
ya kwamba nimenunua jonzi kadhaa
I want these bulls to go.
na ninataka wakaweze kuenda,
I want to go and look after them as they cultivate.
ninataka kuenda kuwajaribu wanapolima.
So everybody had a reason and he has something to say about the banquet,
Kwa hivyo kila mtu alikuwa na sababu na angekuwa na kitu cha kusema kwa ajili ya ile harusi,
because nobody seems to be concerned and present at that time.
maana hakuna mtu anaonekana kushughulika na kuonekana wakati ule.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
So I want us to read the book of Luke
Kwa hivyo nataka tusome katika kwa sababu nataka ukaweze kuwaza kuhusu hili.
about this. There are people that has been invited into the banquet,
Kuna watu ambao wamealikwa katika karamu,
but very few are, there is nobody who was available, those who had been invited.
lakini hakuna mtu alionekana waliokuwa wamepewa mwaliko.
But the master has given a summons.
Lakini Bwana amepeana kazi,
Go look for anybody.
enda utafute mtu yeyote, kila mmoja, enda utafute wenda wazimu, enda utafute vilema,
Everyone. Go look for mad people. Go look for crippled. Go look for dumb and deaf.
enda utafute viziwi na bubu, na utafute vipofu, uwalete hapa, uwalete hapa.
Look for the blind. Get them here. Bring them here. And the master and the servant said, the hall is not yet full to capacity.
Na mtumwa akarudi akasema ya kwamba bado haijajaa.
In the book of Matthew, invite everybody.
Lakini katika kitabu cha Mathayo, alika kila mmoja,
Anyone that you find.
kila mmoja unayepatana naye.
So as long as you're in that street, you are invited.
Kama uko katika mji huu umealikwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So those who were expected, the guest of honors could not come.
Kwa hivyo wale waliokuwa wametarajiwa, wageni watarajiwa hawangekuja,
They were busy looking for their land.
walikuwa busy wakiangalia shamba zao.
Others said, I married recently.
Wengine wakasema nimeoa hivi karibuni, lazima niangalie mke wangu.
I have to attend to my wife. Others said, I want to go to attend to my field that I bought.
Wengine wakasema nataka kuenda kuangalia shamba nililolinunua.
Others says, I have a business.
Wengine wakasema niko na biashara, kwa hivyo hawakuja.
So they did not come. But this is special.
Lakini hii siku ni ya thamani,
I have sent my servant.
ya kwamba nimetuma mtumwa wangu, nimeambia mtumwa wangu,
I have told my servant, because those I expected to come did not come.
kwa sababu niliowatarajia hawajakuja.
It is you who came.
Ni wewe ambao ulikuja wewe.
You. Now talk to your neighbor and start prophesying.
Sasa ongea na jirani yangu na uanze kumtabiria, ni wewe uliyekuja, sasa umebarikiwa.
It is you who came. Now you are blessed. But the problem what comes in here, the problem comes in here.
Lakini shida moja hapa ni shida inaingia hapa, ni wewe ambao ulikuja, lakini haukuwa umealikwa.
It is you who came, but you were not invited. How many were invited today?
Ni wangapi walikuwa wamealikwa leo?
Lift your hand if you're invited to come.
Inua mkono wako kama ulialikwa kuja.
So can I be a liar if I say that you are one of the crippled?
Kwa hivyo naweza kuwa mwongo nikisema ya kwamba wewe ni mmoja wa kilema, wewe ni kilema, wewe ni kipofu, na wengine ni wenda wazimu.
You are a beggar. You are blind. Others are. Now, can you talk to your neighbor?
Sasa ongea na jirani yako,
As much as you don't have an invitation letter, you are one mad people that.
kama basi haukualikwa, wewe ni mmoja wa watu wenda wazimu.
So the servant has been told to come.
Kwa hivyo mtumwa aliambiwa enda,
I have gone to the street to preach.
nimeenda kwa vijiji kuhubiri,
And I have heard one mama say, at that crusade, the man of God said, do you believe it?
na nikasikia mwanamke mmoja akisema ya kwamba crusade hiyo mtumishi wa Mungu, ya kwamba unaiamini hii,
Do you believe it that there is a banquet
unaamini ya kwamba kuna karamu katika nyumba ya Bwana?
in the house of God? And she said yes.
Na akasema ndio, na akakuja.
And she came. But those who were invited, those ones that the master expected,
Lakini waliokuwa wamealikwa, wale ambao Bwana alikuwa ametarajia,
those ones that God wanted into the banquet, were nowhere to be Found.
wale ambao Bwana alitaka katika ile harusi, Hawakupatikana mahali.
They were busy doing their stuff.
Walikuwa busy kufanya kazi zao.
Others were busy cooking chapati.
Wengine walikuwa busy wakipika.
Others had visitors.
Wengine walikuwa na wageni.
Others had dates.
Wengine walikuwa na date.
Others had to go to the field and
Wengine walikuwa kuenda kuangalia shamba.
others walinunua ndegwa makarime.
Na kimarigũrire ndegwa mathi makarĩme.
Hallelujah.
Hallelujah.
They don't care whether on Sunday or Monday.
Haijalishi ni Jumapili ama ni Jumatatu.
Every day is a working day.
Ya kwamba kila siku ni siku ya biashara.
Every day is a money looking day.
Ya kwamba kila siku ni siku ya kutafuta pesa.
They have gone to work.
Wameenda katika biashara zao.
That is why they could not come.
Na ndiposa wangekuja.
But I have gone to the street.
Lakini nimeenda kwa vijiji.
I have called you to come.
Nimekuita ukakuja.
But the issue is this.
Lakini shida ni hii.
You have a problem.
Ya kwamba uko na shida.
Either you are blind or you are crippled or you cannot talk well or you cannot hear.
Unaweza kuwa wewe ni kipofu ama wewe ni kilema ama hata huwezi ongea ama hata huwezi sikia.
If something is up with you,
Kuna kitu iko na shida na wewe.
give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
Tell your neighbor something is up.
Mwambie kitu kiko na wewe.
There is a problem with you.
Kuna shida na wewe.
I thank God this day because everything is not okay with you.
Ashukuru Mungu leo maana kila kuna kitu ambayo yuko sawa na wewe.
There is this weakness in you.
Kuna hii upungufu na wewe.
But it is you who is available for the banquet of the Lord.
Lakini ni wewe umepatikana kwa ajili ya harusi ya Bwana.
It is you who availed himself to come for the banquet.
Ni wewe ambao ulileta kwa ajili ya harusi.
Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako. Na unajua wenda wazimu lazima wasumbue wakikuja. No nginya magoka na mateke.
Yeah?
Lazima unapiga mateke.
Hata kama ni wa mama. Yeah? Now look at your neighbor, ask your neighbor, what's up with you?
Hebu angalia jirani yako muulize shida yako ni gani?
That is why some people will come late.
Na ndiposa watu wengine watakuja wakiwa wamechelewa todo.
Others will come with some other clothes.
Wengine watakuja na manguo zingine.
Until we are forced to give you a lesson.
Ni lazima tulazimishwe kukupa leso.
Because something is
Maana kuna kitu iko na shida.
Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako sasa.
We are forced to give you a lesson
Ya kwamba tunalazimika kukupa leso.
because you are.
Maana we ni chizi. Atuwaulize.
How can you come to the church naked?
Unawezaje kuja kanisani uchi?
How can you come to the church?
Unawezaje kuja kanisani uchi?
Hey!
Hey! Na ni kama ulikuwa unajua nikio kanitha ino tuko na maleso. Maana watu wako huku ni na hatuwaulizi
That is why they could not attend the wedding on Sunday.
Na ndiposa hatungeenda katika harusi Jumapili.
Why?
Kwa nini?
Most of them.
Wengi wao wako viatu.
Others cannot see.
Wengine hawawezi ona.
Others cannot talk.
Wengine hawawezi ongea.
Others are crippled.
Wengine ni viwete.
Others are crippled.
Wengine ni viwete.
Others are crippled.
Wengine ni vilema.
Others have scratches.
Wengine wako na crutches.
But it is you who is available.
Lakini ni wewe ambao umepatikana.
Come for the banquet.
Kuja kwa ajili ya harusi.
Just come.
Kuja.
If you are willing, come.
Kuja, kuja.
Come everybody.
Kama unatamani kuja.
Come one, come on.
Kuja moja, kuja wote.
Come to the banquet.
Kuja kwa harusi.
Give your neighbor high five.
Salimia jirani yako.
Tell your neighbor welcome.
Mwambie karibu.
Welcome for the banquet.
Mwambie karibu harusini.
And in the book of Matthew, the master said, invite everybody.
Na katika kitabu cha Mathayo, mkuu akasema, alika kila mmoja.
Everybody should come.
Kila mmoja lazima akuje.
In the book of Matthew, this one.
Katika kitabu cha Mathayo.
But now the master comes in into the banquet and he's checking around.
Lakini sasa Bwana akaingia katika ile karamu na anatazama kila mahali.
He realized one body, one somebody has no wedding clothes,
Akaelewa ya kwamba kila mtu mmoja, mtu mmoja ana nguo za harusi,
but he is in the banquet.
Lakini ako ndani ya karamu.
Now turn to your neighbor. Check your neighbor.
Sasa ongea na jirani yako, muangalie.
Now, you taught us to invite everyone.
Ya kwamba si tuliulizwa tualike kila mtu.
So how do you expect everyone to put on wedding clothes?
Kwa hivyo sasa unatarajia aje kila mmoja akuwe na nguo za harusi?
But there is something I want you to understand.
Lakini kuna kitu nataka uelewe.
In those olden times, when you were welcome in a banquet
Ya kwa zile siku za kale, ulipokuwa unaalikwa katika harusi ama katika harusi,
or in a wedding, there are specific clothing,
kuna nguo ambazo ni za dhamana,
specific clothing that were issued,
kuna nguo za dhamana ambazo ulikuwa unapewa,
specific clothing, specific man, glory to God, that were issued.
nguo za kipekee ambao ulikuwa unapewa.
So you don't attend Just wedding like that.
Kwa hivyo hauingii katika harusi hivyo tu.
You cannot just come with your street, with your yellow or black just attire.
Hauwezi kuja hapa na mto na nguo yako ya yellow ama nyeusi ambayo iko na mkato.
You have to put on some clothes.
Lazima uvae nguo kadhaa,
And these clothes were special so that you can honor the wedding.
na hizi nguo zilikuwa za thamana ili ukaweze kuheshimu hii harusi.
So clothes were issued.
Kwa hivyo nguo zilikuwa zinapeanwa.
So refusing to wear clothes and wedding clothes was not because of poverty, but it was because of ignorance.
Kwa hivyo kama utavalia zile nguo za harusi, haikuwa kwa sababu ya umaskini, ilikuwa kwa sababu ya kupuuza,
Because clothes were out there.
maana nguo zilikuwa nje pale, ni kama jinsi tumeweka leso pale,
It's like how we have put lesos there, so that when you come, you have to put on your leso.
ili unapokuja ufunge leso.
So if you don't put on your leso, it means that you are ignorant.
Kwa hivyo kama utafunga leso, inamaanisha kwanza wewe unapuuza.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So wedding clothes were issued.
Kwa hivyo nguo za harusi zilikuwa zinapeana, lakini mtu mmoja alikataa kuvaa nguo za harusi, akakuwa akapuuza, akapuuza, akaingia ndani.
But one of them refused to put on wedding clothes. He became ignorant. He became ignorant. He went in. But this is the problem.
Lakini shida ndo hii ya kwamba ni Bwana tu ambaye ako na uwezo wa kuangalia ya kwamba huyu mtu hajana nguo za harusi.
It is only the master who is able to recognize that this guy has no wedding clothes. The servant of God could not have realized, but the master, the kingdom of God is compared to a king.
Mtumishi wa Mungu hawangeelewa, lakini Bwana, ufalme wa Mungu inalinganishwa na ufalme.
The kingdom of God is compared to a master.
Ufalme wa Mungu inalinganishwa na Bwana.
This master is able to recognize the one with wedding clothes and the others who have no wedding clothes.
Huyu Bwana ana uwezo wa kuelewa ya kwamba mmoja ambaye ako na nguo ya harusi na mwingine ambaye hana, lakini watumwa hawangeelewa.
But the servant could not recognize. Why can't he?
Kwa nini hawezi?
Because he is not the master.
Maana yeye si mkuu.
The ability to distinguish, the ability to know who has wedding clothes or no wedding clothes is with the Father who is in heaven.
Ule uwezo wa kuelewa, ule uwezo wa kujua yule ambaye ako na nguo za harusi ama iko na baba ambaye ako juu, ni yeye ambaye anaelewa yule ambaye ako na nguo za harusi na yule ambaye hana nguo za harusi.
It is he who recognizes the one with wedding clothes and the one who has no wedding clothes. Therefore, it is only the master.
Na sasa ni Bwana tu, ni Mungu tu ambaye ana uwezo wa kujua kama leo na nguo za harusi kama hauna.
It is only God who is able to know whether this day you have a wedding clothes or you don't have. Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako, mwambie jirani, Mungu anakuangalia.
Now tell your neighbor, God looks at you. I don't want to talk. I am not talking about these clothing.
Sizungumzii hizi nguo,
I am talking about wedding clothes.
nazungumzia nguo za harusi.
So it means that when you're in the wedding, you have to look like one.
Inamaanisha basi ukiwa ndani ya harusi lazima ufanane na hao.
Because you cannot be in the wedding, then you are crying where others are laughing.
Kwa hivyo huwezi kuwa katika harusi na unalia wengine wakicheka.
I want you to talk to your neighbor. Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako unauongea na yeye.
You can never be in a wedding and fail to wear the mood of the wedding.
Hauwezi kuwa ndani ya harusi na ukose kuvaa hisia ya harusi.
You can never be in a wedding and fail to behave like one in the wedding.
Hauwezi kuwa ndani ya harusi na ukose kufanya kama jinsi wengine wanafanya.
And this one is only known by the master.
Na hii inajulikana tu na Bwana.
When he was walking around, he noted one guy who had no wedding clothes, seated like those ones who were invited, seated like no other, dining like no other, smiling like no other, but he had no wedding clothes.
Alipokuwa anatembea akajua msichana mmoja ambaye hana nguo za harusi na ameketi kama waliokuwa wamealikwa, ameketi kama wale wengine, akikula kama wale wengine, na kutabasamu kama wale wengine, lakini hana nguo za harusi.
Hey, this is devastating.
Hii inahofia sasa.
Yeah. He was talking, eating and dining, smiling and coming, just like any other, but no wedding clothes.
Alikuwa anaongea, anakula na kusherehekea na kutabasamu na kucheka kama wale wengine, lakini hana nguo za harusi.
And the master recognized and noted this guy.
Na Bwana akaelewa na akajua huyu.